Wanakwambia kata mti panda mti. Kwa nini nakuletea hii story na kwa nini niko hapa kukujuza na why nimekuambia huo musemo? Ni kwamba msanii wa Bongo Flava na CEO wa Konde Gang huyu ni Harmonize. Tunajua kabisa kabla ya kuwa na mahusiano haya alikuwa kwenye mahusiano mengine mawili tofauti. Alikuwa yuko na Kajala, lakini pia alikuwa na mwanamke wake ambaye alifunga naye ndoa anaitwa Sara. Sasa kwa nini namuongelea Sara hapa hivi? Naongelea kwa sababu tunaona Harmonize saizi ana mpenzi mwingine na maisha yao yanaendelea vizuri na watu wanafurahia mapenzi yao, na mashabiki wa Harmonize pia wanafurahi kuona yupo katika mahusiano msanii wao. Sasa kwa nini mimi nakujuza hivi? Ni kwamba nakumbuka kipindi kile yuko kwenye mahusiano na Sara, mapenzi yao yalikuwa ni ya moto kweli kweli na walifanikiwa kufunga ndoa, lakini zikaja story kwenye mitandao hawakuweza kuendelea na mwisho wa siku wakaachana. Na baada ya kuachana, Sara aliongea mambo mengi sana kwenye mitandao, lakini pia Harmonize naye aliongea mambo yake. Kwa hiyo wawili hao bwana kwa wameishia hivyo. Sasa kitu gani kinaendelea? Msanii Harmonize alipoenda Marekani kwenye tour yake alipata mpenzi mwingine mwenye asili kutokea Australia, lakini nadhani walikutana Marekani. Maana baada ya kukutana Marekani, mwanadada huyo akaamua kufunga safari na kumfuata Harmonize hapa nchini Tanzania, na hivi sasa wako wote hapa nchini Tanzania wanaenjoy na maisha yao yanazidi kuendelea kama kawaida. Sasa kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni kuona lile lile gari ambalo Harmonize alikuwa anatumia na Sara, na ndio lile lile Harmonize anatumia na mpenzi wake huyu. Sasa sipatii picha upande wa Sara ikoje hii. Najua kabisa Sara alikuwa analiongelea hili gari, na inavyosemekana hili gari alipewa na Sara msanii huyu Harmonize. Sasa gari hili hili tena alilopewa na mpenzi wake yule wa zamani ambaye alifunga naye ndoa analitumia BRIANA, na wanaenjoy kweli kweli na usafiri ule ule alionunuliwa na mpenzi wake. Sasa nikuachie swali wewe msikilizaji na mtazamaji wa Msasa Online. Jiulize, je, ingekuwa ni wewe umemnunulia zawadi mpenzi wako kama hivyo, afu anakuja kutumia mpenzi wake mwingine baada ya kuachana na wewe? Hii haijakaa vizuri kwa upande wa Sara kama namuona vile. Lakini ndio hivyo tena, maisha yatakuwa yaendelee na kila mtu aendelee na maisha yake kama tunavyoona, na hawa saizo kwenye mahusiano ya moto kweli kweli na wanaenjoy kweli kweli. Nadhani unaiona vizuri hiyo gari ya kijani, gari ambayo alinunuliwa na Sara, na ndio hivyo saizi BRIANA anaenjoy ndani ya gari hiyo kama Harmonize alivyokuwa anaenjoy na Sara. Ndio hiyo wanakuambia kata mti panda mti. Bwana, ulikuwa na mimi KEVOHARD. Nachokuomba subscribe kwenye YouTube channel yetu Msasa Media, lakini kumbuka pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online, lakini pia tuko na website ni www.msasaonline.co. Bwana, Msasa kisasa zaidi.